Baraza la Taifa la Sanaa BASATA limelaani vikali kitendo alichofanyiwa mwimbaji wa Bongo Flava Zuhura Othman Soud ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Zuchu cha mashabiki kumtupia vitu jukwaani katika tamasha la Wasafi Festival lilofanyika Septemba 28, 2024 mkoani Mbeya. Katika taarifa yake kwa umma, BASATA imetoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyokuwa na tija na kuwataka pia waandaaji wa matukio ya muziki kuzingatia mazingira salama kwa wasanii na wadau wake katika matamasha ya muziki.
Taarifa hiyo imesomeka kama
Kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma: wadau wa sanaa watakiwa kuheshimu misingi ya watu kwa wasanii. Oktoba 1, 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu cha kwanza ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuwa mratibu wa matukio yote shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Soud Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival tarehe 28 Septemba 2024 lililofanyika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha mgongano usio na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukwaa hayo. Imetolewa na Isaac N. Bilal, kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Baraza la Sanaa la Taifa.